Yes bana, kikosi cha Simba, kikosi cha mnyama Simba Lunyas kiko tayari kwenda mezani kuzungumza na nyota wake wawili. Nyota wa kwanza ni Saido Ntibanzokiza, lakini pia wana mpango wa kuzungumza pia na nyota Aubin Kramo. Nini ambacho wanakwenda kukizungumza? Nimekinyaka hapa na nikaona isiwe tabu isiwe shari, nizungumze na wewe pia kukupa taarifa ya kujua kile ambacho kinaendelea kuhusiana na klabu ya Simba. Klabu ya Simba hivi sasa inafanya maandalizi tu ya mashindano makubwa ya Afrika. Napozungumzia mashindano makubwa ya Afrika, nazungumzia African Football League ambayo itafanyika tarehe 20, uzinduzi wake mwezi huu wa 10 mwaka 2023. Wapi? Pale pale Stadio di Benjamin Mkapa. Viingilio ni shilingi 7,000 mzunguko, lakini kiingilio cha juu kabisa Platinum ni shilingi 200,000 za Kitanzania, si ndivyo? Sasa mimi na taarifa kuhusiana na kikosi cha Simba ambacho of course itaingia kambini leo kufanya maandalizi ya kuelekea kwenye mechi zinazokuja. Moja kati ya wachezaji ambao wamekuja na kuonyesha jambo kubwa kwenye kikosi cha Simba ni Saido Ntibanzokiza. Saido amekuwa na mwendelezo mzuri sana tangu atoke Geita Gold, wakati huo akijiunga na Geita kutokea Young Africans. Alitoka Geita na kuja Simba, msimu wake wa kwanza tu akaibuka top scorer akiwa na magoli sawa bin sawia kabisa na Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo msimu wake wa kwanza alifanikiwa kuweza kuibuka na nafasi ya kuwa mfungaji bora. Sasa mkataba ambao alipewa ndani ya kikosi cha Simba ni mkataba wa muda mfupi ambao sasa utamalizika mwezi Disemba. Klabu ya Simba inaona kwamba huyu Saido Ntibanzokiza huyu watu wanasema kwamba ni father, lakini kuna vitu ambavyo anavyo, anaweza akafanya kitu na lengo lao ni kuweza kukaa naye, kuzungumza naye na kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kuboresha maslahi yake, kuboresha mkataba wake na mwisho wa siku aendelee kusalia ndani ya kikosi cha mnyama Simba. Kwa hiyo dirisha dogo linalokuja, kama watamwongezea mkataba mara baada ya ule mkataba wa mwaka mmoja, tafsiri yake ni kwamba kufika Disemba kumalizika pale atakuwa ni mchezaji huru. Kwa hiyo ripoti zinaeleza kwamba Saido na Simba wameanza mazungumzo kuhusu mkataba mpya na kila pande imewasilisha matakwa yake na mchakato wa majadiliano unaendelea vizuri. Unajua kwenye issue ya mkataba kuna mambo ambayo yanakuwepo. Yaani leo mimi nataka kuingia mkataba na klabu fulani, Allen Sniper FC ama Sniper FC, lazima mimi nipendekeze ninachokitaka. Mimi nataka bana, sasa hivi mnanilipa milioni 10 na bonus pia. Kwa hiyo nahitaji awamu hii nilipe milioni 15. Unapeleka mapendekezo ya mkataba wako, lakini pia nipate nafasi ya kucheza labda asilimia 60 ya michezo yote ya msimu. Unapeleka mapendekezo na club pia inakuja na mapendekezo. Mara baada ya kuona mapendekezo yako wanajadili huku na huku, mkifikia mwafaka ndio mkataba unafanyika. Kwa hiyo ndicho ambacho kitakwenda kufanyika kati ya Saido Ntibanzokiza na klabu yake ya mnyama Simba Lunyas. Shabiki wa Simba vipi? Saido ongezewe mkataba ama ni mzee? Mwachane naye mtafute vijana wengine. Bila shaka hili ni swali jepesi sana kwa mashabiki wa Simba. Kulingana na kiwango cha Saido, basi watasema kwamba Saido ana haki kubwa kabisa ya kuongezewa mkataba. Lakini ukiachana na Saido Ntibanzokiza, moja kati ya usajili ambao Simba hawajaenjoy niseme hivyo, ni usajili wa Aubin Kramo akitokea ASEC Mimosas ya Cote d'Ivoire kutokea pale Ivory Coast. Na Aubin Kramo toka aje Simba, sikumbuki kama amepata mechi za mashindano za yeye kucheza zaidi ya mechi za kirafiki kadhaa ambazo amecheza. Mechi za mashindano amekuwa achezi. Sasa ukiachana na kata la Saido kwamba Simba wako kwenye mpango wa kumuongezea mkataba, taarifa zinaeleza kwamba kwa upande wa nyota Aubin Kramo, mpango ambao Simba wanao ni kuhakikisha kwamba wanafanya mchakato wa kuzungumza ili kusitisha mkataba wa Aubin Kramo ambaye mabosi wa Simba wanapiga hesabu za kuachana naye kwenye dirisha dogo Januari kutokana na kuandamwa na majeraha yaliyomweka nje kwa muda mrefu. Aubin Kramo of course ni mchezaji mzuri, lakini changamoto ni kwamba amekuwa na injuries nyingi, kwa hiyo zimekuwa zikimfanya ashindwe kucheza. Nakumbuka yeye yuko pale kwa tiketi ya mchezaji wa kimataifa, kwa hiyo ni kama anaziba nafasi hivi za wachezaji wengine wa kimataifa. Kwa hiyo Simba wana mpango wa kuachana na Aubin Kramo, lakini kumwongezea mkataba Saido Ntibanzokiza. Asante sana kwa kuwa na sisi. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai. Instagram ni Jacob Mlay underscore JACOBMLAY, underscore ni dash ya chini ile, alafu kila kitu kinakaa vizuri kabisa. Lakini tufuatilie mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter ni VOT_media, tunapatikana hivyo. Lakini pia like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki. Wakati huo pia ukisubscribe channel yetu na kutani all notification, uendelee kuwa kwanza kuzinyaka na kuwa na zile taarifa zetu za kimichezo, burudani.
Taarifa za kijamii pia kisiasa, na taarifa nyingi pia, makala zetu pia ziko na vitu vingine vizuri vya wewe kuendelea kuenjoy. Asante, uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.